Simama wakati huu mzuri sana wa neno la Bwana. Tunaye mwalimu mzuri, mtu wa maandiko, amejaa kweli kweli, amejaa na kupwa. Neno la Bwana liko ndani mwake, na huyu sio mwingine, mchungaji Witness Swai. Pigie Yesu makofi wakati anakuja.
Habari za mchana. Wangapi hawajambo? Amen. Hebu naomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu kile cha Samuel wa kwanza mlango wa 3. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, 20, 21. Ukishapata nitaomba tusome. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, 20 na 21. Kama umefika hapo sema amina. Samuel wa kwanza mlango wa 3. Wangapi wameshafika? Kama unaweza ukasimama tusome nitafurahi. Okay. Kama unaweza ukasimama tusome nitashukuru sana. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, 20 na 21. Nataka usimame kwa sababu nataka tuimbe. La sivyo ningesoma tuendelee na neno la Mungu, lakini naomba usimame tusome alafu tuimbe kidogo alafu tutakaa. Asante sana. Nashukuru kwa kusimama. Tusome. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba, kutoka kaskazini mpaka kusini, walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Hebu nataka tumsifu Mungu kwa dakika moja, alafu utakaa mazima. Naomba usimame, karibu watumishi wa Mungu.
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Utukuzwe Yesu, wewe umwema. Uinuliwe Yesu, wewe umwema. Utukuzwe Yesu, wewe umwema. Uinuliwe Yesu, wewe umwema. Uabudiwe Yesu, wewe umwema. Uinuliwe Yesu, wewe umwema. Utukuzwe Yesu, wewe umwema. Say, e Bwana, e Bwana,
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika takatifu, mwenye kuogopwa katika sifa.
oh, Come on, come on.
Uliyeumba kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui.
Wakazama,
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
hey, E Bwana, e Bwana,
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani? Come on, come on.
Mtukufu katika takatifu, mwenye kuogopwa katika sifa.
Oh, oh, oh. Uliyeumba kwa upepo wako, bahari
Bahari ikafunikiza adui,
wakazama, wakazama kama risasi. Hey.
risasi ndani ya maji
Come on, say, uinuliwe Yesu, wewe umwema, uabudiwe Yesu, wewe umwema.
Uinuliwe Yesu,
Come on, church. 1, 2, come on, church. Makofi, makofi. Come on, say, aha, aha.
Asante sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Wangapi wanajisikia vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana? Asante, naomba ukae. Naomba ukae. Neno la asubuhi ya leo ni kwamba Mungu hamwachi mtumishi mwenza. Sema Mungu hamwachi mtumishi mwenza. Mungu hamwachi mtumishi mwenza. Sasa Mungu atusaidie tulielewe hili neno asubuhi ya leo. Ngoja nimshukuru kwa neno lake. Mfalme uzima Bwana, asante kwa asubuhi hii njema Bwana. Tunajiweka mikononi mwako Mfalme. Tunaomba Bwana Yesu ushuke katikati yetu Bwana. Ujifunue kwetu kupitia neno lako Bwana. Si kama tunavyotaka sisi, bali kama vile ambavyo wewe unakusudia. Tunapokea maneno yako yote Bwana, bila kuchuja, bila kubadilisha, bila kuyafanya yawe tofauti kwa namna yoyote ile. Tunaomba Bwana utuwezeshe kuishi ndani yake, kuyatii na kukubali kubadilika. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na kuomba useme amina. Kuna maneno kadhaa ya Kiingereza naomba niyawakilishe kwako asubuhi ya leo. Kuna neno la Kiingereza linaloitwa potential. Potential ni ule uwezo wa mtu, mara nyingi inatumika kwa mtu ambaye ama ambao haujavumbuliwa. Ukitokea kabisa wanaanza kusema huyu mtu ana potential, huyu mtu ana uwezo, ana kibali, atakuja kuwa mtu mkubwa, ana kipaji. Lakini kuna neno unaweza ukasikia kabla yake inaitwa untapped potential. Untapped potential, tap ni bomba la maji. Ukisema untapped, ni kama bomba ambalo limefungwa, halijafunguliwa. Sasa untapped potential ni uwezo ambao haujafunguka, umefungwa, haujazinduliwa. Inasemekana kwamba makaburini kuna kila aina ya ufahamu mzuri ambao umezikwa na watu hawakuvumbua, hawakuleta, hawakusema, wengine walikufa kabla ya wakati. Kuna neno la pili la Kiingereza naleta jioni ya leo, amina mchana asubuhi ya leo kwako, inaitwa proximity. Proximity ni karibu. Niko karibu na mimbari hii hapa. Niko karibu na speaker hii hapa. Niko karibu kiasi fulani na feni ile pale. Na neno la tatu nakuletea asubuhi leo inaitwa intimacy. Intimacy ni neno ambalo linatumika kwa watu ambao hasa wako kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo ukasema kuna intimacy kati ya huyu dada na huyu kaka, ni mme na mke, wana mahaba, wana mapenzi. Kwa hiyo naweza nikawa karibu na hii speaker lakini sina intimacy nayo, sina mahaba nayo. Siwezi nikaingia kabisa kwenye speaker. Sasa kuna watu ambao potential yao ama uwezo wao haukuonekana, haukujulikana kwa sababu walifanya isivyo sawa mbele za Mungu. Hawakuwa na ukaribu na Mungu, walikuwa na proximity, walikuwa karibu lakini hawakuwa na intimacy. Hawakuingia kwenye ubia, hawakuingia kwenye uwenza wa intimacy. Mmoja ambaye tunamwangalia asubuhi ya leo ama wawili, kuna familia mbili. Kuna familia ya bwana anaitwa Eli ambaye ana mke, amina, na watoto wawili Hofni na Fineasi. Alafu kuna familia nyingine ya bwana anaitwa Elkana ambaye ana wake wawili, Hana na Penina, na mtoto anaitwa Samueli. Kuna Hofni na Fineasi ambao hawa jamaa walikuwa karibu na vitu vya Mungu, lakini hawakuwa na umoja na Mungu, hawakuwa na ubia na Mungu, hawakuwa wenza na Mungu. Hofni na Fineasi walikuwa watumishi wa Mungu wa kuzaliwa, watoto wa mchungaji kama mimi, ambao wamekuwa kanisani ama hekaluni, ambao wao wakati ule ukuhani ulikuwa ni wa kurithi. Madhabahu mmezoea kuiona kuanzia udogoni. Access ama ile njia kuingia madhabahuni iko tu hapo. Kuna wengine walifanya kazi yao vizuri, lakini kuna Hofni na Fineasi ambao walikuwa karibu na madhabahu lakini hawakuwa na mahaba, hawakuwa na wenza, hawakuwa na ubia na Mungu. Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12 anasema they knew not the Lord, hawakumjua Mungu. Biblia nyingine inasema walikuwa watoto wa shetani, walikuwa watoto wa Belial. Kuna mfano wa Agano Jipya wa mtu ambaye alikaa karibu na Mungu lakini hakuingiana kwenye ubia na uwenza na Mungu.
Huyu mtu anaitwa Yuda, Yuda Iskariote. Alitembea kabisa na Yesu, alishika mkoba ule wa mtunza hazina. Alikuwa ni mjanja kuliko wanafunzi wote, alikuwa anaweza kusoma picha kuliko wanafunzi wote. Lakini Yuda aliishia kuwa untapped potential, yani ule uwezo ambao ulizikwa kaburini. Hofni na Finehasi vivyo hivyo waliishia kupoteza uwezo mkubwa ambao Mungu angewapa kama wangemtumikia kwa ubia na ukaribu wa kweli. Nikutie moyo ndugu yangu asubuhi ya leo. Lazima mimi na wewe tujifunze kupambana na utu wa kale. Lazima mimi na wewe tujifunze kujisogeza kwa Mungu wakati wote. Nikwambie, kama hakuna tabia, kama hakuna hulka, kama hakuna kawaida unaoshindana nayo kila siku, inawezekana pengine, mimi sijui, unawezekana unachezea timu nyingine. Kwa sababu kuna watu ambao wanatembea kama wameokoka, wanavaa kama wameokoka, wanaonekana kama wameokoka, wanaongea kama wameokoka, wanakaa hata kwenye kamati za kanisa kama waliokoka. Ni viongozi, ni wachungaji, ni wahubiri, ni waombaji, ni wanakwaya, wanafanya kila kitu kama wameokoka, lakini hawajaokoka. Nikutie moyo, sio tu kukaa karibu na Mungu, ni kukaa ndani ya Mungu kweli kweli. Sasa tunakaaje ndani ya Mungu? Tuje kwenye maandiko yetu ambayo tumesoma hapa. Huu ni mwisho wa era ya waamuzi. Samueli ni mwamuzi wa mwisho ama mtawala wa mwisho wa Israeli kwenye eneo hili la waamuzi, kama ukisoma kitabu cha Waamuzi. Lakini ni nabii wa kwanza baada ya Musa. Na sio tu nabii wa kwanza, ni kuhani. Samueli ameshika kofia tatu, ni nabii, ni mwamuzi ama mtawala, na ni kuhani. Na vyeo vingine alikuwa navyo, wanamuita kingmaker, yani yule aliyefanya wafalme. Alimwapisha Sauli kuwa mfalme na akamwapisha Daudi kuwa mfalme. Kwa nini alipewa vyeo vyote hivi? Kwa sababu alijinyenyekeza kwa Mungu. Mtu ambaye hakuwa kabisa na DNA ya kuwa kuhani, sawa ni Mlawi, lakini hakuwa mtoto anayemfuata wa Eli, alikuwa mtoto wa pembeni. Akaja hekaluni, akadhamiria kumwabudu Mungu, akakaa kwa unyenyekevu na Mungu akamchagua. Nikutie moyo mtu uliopo hapa leo. Pengine kuna Samueli hapa, pengine kuna Ana, mtu ambaye ameangaliwa wakaangalia pembeni, hafai. Ana alikuwa anadhihakiwa tu, mwanamke mwenyewe hawezi kuzaa, mwanamke mwenyewe anakula tu, hana faida, hana chochote. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu wetu yuko ambaye hajali vile ulivyo. Mungu hajali wanadamu wanasema nini. Mungu hajali unaonekanaje. Haijalishi kwa Mungu umefikia lengo gani kwenye maisha yako, uko wapi, una pesa kiasi gani, hiyo haijalishi. Mungu anataka mtu ambaye atajitoa na kuwa mwenza kwenye huduma ambaye ametuitia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Samueli kwenye Agano Jipya ni Yohana. Yohana mwanafunzi wa Yesu alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko yote, kama Samueli vile alivyoitwa mdogo hekaluni. Alikaa kifuani mwa Yesu, yani alikuwa tayari kusikiliza, hakubugudhiwa na Yesu, hakuchukia mafundisho ya Yesu, hakumuona Yesu ni kero. Na Samueli vile vile alilala pembeni ya agano, meza ya agano. Samueli alikaa hekaluni hata wakati ule sanduku la agano limetekwa kwa miaka 20. Na Yohana alikaa na Yesu hata msalabani, hakukimbia, kuwa mmoja wa wanafunzi waliotoroka. Ngoja nikutie moyo rafiki yangu, maombi ndio unyenyekevu wa leo. Maombi ndio njia ya kukufanya ukutane na Mungu kwa namna ambayo Mungu anataka. Na sio vitu hivyo, kuna vitu vingi vya kuombea. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hata familia ya kwako ulionayo, familia zetu ni za kuombea. Hakuna mume ambaye amenyooka 100 kwa 100, ni mume ni mtu wa nyama. Hakuna mke aliyenyooka 100 kwa 100, ni mtu wa nyama. Hakuna mtoto aliyenyooka 100 kwa 100, ni wanyama. Hakuna mzazi aliyenyooka 100 kwa 100, ni wanyama. Hakuna bosi aliyenyooka 100 kwa 100, ni wanyama. Hakuna ndugu aliyenyooka 100 kwa 100, ni wanyama. Hakuna mtu kwa kifupi ambaye hahitaji maombi. Hakuna.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuombea, kuna vitu vingi vya kumtafuta Mungu, kuna vitu vingi vya kunyenyekeza, kuna mahitaji mengi ya afya, ya pesa, ya tu kutulia kichwani. Mambo ni mengi ya kuombea. Ngoja nikwambie, unapomuita Mungu kwenye maisha yako, Mungu anatokezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile kujishusha kwa Mungu, kuwa mwenza kwa Mungu, kumtafuta Mungu ni silaha. Mungu anachagua watu ambao wamejinyenyekeza kwake. Mungu haangalii ubora wa nje. Nimesema asubuhi, mwanasiasa ambaye sio mwongeaji ni kama kilema anataka kwenda kucheza mpira uwanjani. Huwezi ukafanya siasa kama una maneno mengi, haiwezekani. Hivi ushawahi kuona mtangazaji wa TV mwenye kigumizi? Waga ukienda ukiomba kazi kwenye TV na kigumizi, hata redio hauwezi, hautapata. Hauna kithembe kama chote. Sasa hivi ni saa 7 mchana, hautatangaza taarifa habari. Lakini sasa kwa Mungu, kama una kithembe kama chote, una kigumizi kama chote, una macho kama mwingine yanaangalia hivi, haijalishi. Mungu anaangalia mtu ambaye yuko karibu naye. Kwani Musa alikuwaje? Si alikuwa na kigumizi kama chote? Kama chote. Yaani kuna yule mtu akiongea mpaka afanye hivi ndio neno linatoka. Habari za asubuhi mpaka habari za asubuhi. Ndio Musa alikuwa hivi, lakini Mungu akamfanya kuwa kiongozi wa Israeli, kiongozi ambaye inabidi ukaongee na watu. Unaongeaje wakati una kigumizi kama chote? Mungu akamwambia sio shida, ndugu yako Haruni atakuongelea, lakini wewe ndio kiongozi. Musa akitokea mbele ya Farao, Farao anaingia baridi na watu wake wote. Nini kimetokea? Jamaa amekuja tena, hebu tuambie bosi wako anataka nini? Haruni ndio anaweza pale, lakini ngoma yote ni ya Musa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa anaweza kuona vitu vya mbali, na Danieli wana maono makubwa ya mbali. Mungu hakuwaficha vitu vya mbeleni kwa sababu walikuwa na ukaribu na Mungu. Daudi mlango wa 17 Samueli wa pili, mtoto mdogo wa miaka 20 anaombea askari mzoefu, mstari wa 45, anamwambia wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Yaani wewe unanijia na kile ulicho nacho, unanijia na ubora wako, unanijia na madigrii yako, unanijia na pesa zako, unanijia na kujuana na watu unaojuana nao, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Na nini kiliendelea pale? Daudi ndio alimwangusha yule askari mahiri, askari lenye futi 6, baba kubwa, lina kisu kama chote, mkuki kama wote, mangao kama yote, na kundi kubwa nyuma yake. Lakini Daudi akampiga kwa sababu alienda kwa jina la Bwana. Kwa nini alienda kwa jina la Bwana? Kwa sababu alikuwa anajua Mungu atamwangusha. Alikuwa karibu na huyu Mungu, alikuwa anamuomba huyu Mungu, alikuwa anamwimbia huyu Mungu, alikuwa anamwabudu huyu Mungu, alikuwa anatembea na huyu Mungu. Alijua Mungu yuko pamoja naye, haijalishi yuko sehemu ya namna gani, Mungu atamwacha. Na ndivyo ilivyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaribu na Mungu unatupatia uhakika wa kile tunachokiamini. Uhakika wa kile tunachokiamini. Shadrach, Meshach na Abednego, mlango wa 3 Danieli mstari wa 16 anasema, wakamjibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, hamna haja kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako ewe mfalme. Bali kama si hivyo, ewe mfalme, ujue ewe mfalme kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Kuna mapambano mengi ambayo tunayo kwenye maisha yetu ambayo yanahitaji imani. Siku moja kuna mhubiri alikuwa anahubiri hapa. Mimi nimekaa nafikiri mahali fulani. Yule mhubiri akasema jinsi ambavyo kuna watu wanaenda kwa waganga. Hakuwa mhubiri ambaye ni mmoja wa wachungaji, alikuwa mgeni. Sasa yule mdada mmoja alikuwa amekaa karibu na kiongozi wa WWK. Akashtuka. Akaanza kumwambia mwenzake, amejuaje? Kiongozi wa WWK akashangaa, kuna mtu ndani anaenda kwa waganga. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, ukimjua Mungu utakuwa na imani na huyo Mungu, hata kama kuna jambo gani kubwa mbele zako, hutajaribiwa kwenda kwa mganga.
Eti kweli mtu unakuja kanisani alafu unaenda kwa mganga? Yaani kweli unatoa sadaka, unatoa zaka, mchungaji Kitoi anaongea hapa, toa zaka, alafu unaenda kwa mganga, umechanganyikiwaje? Chagua moja bwana. Unaliwa yani, kuna mahali unaliwa. Aidha kwa mganga unaliwa ama kanisani unaliwa. Kuna mahali unaliwa. Hauwezi ukaenda kwa shetani ukatoa hela, ukaja kwa Mungu ukatoa hela, alafu ukatarajia utafanikiwa. Kuna mahali unazipoteza. Ngoja nikwambie, Shadrach, Meshach na Abednego walimjua Mungu karibu, akasema mfalme, sisi hatumwabudu huyo Mungu wako. Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto. Na hata kama hataweza kutuokoa na moto, sisi hatuabudu. Tuchomwe sawa, tuliwe na simba sawa, tunyongwe sawa. Hiyo ndio inatakiwa iwe imani yako mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kukupatia mwito rafiki yangu. Na nianze kukuambia hivi kwenye mwito naokupatia. Daraja la kututoa kutoka kuwa watazamaji mpaka watendaji ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio daraja linalotutoa kutoka kwenye utazamaji kwenda kwenye utendaji. Unataka uwe mtendaji wa mambo ya kiroho, omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Nimesema asubuhi hapa, nimeokoka Januari 85. Januari 85. Lakini nilikuwa ni Mkristo aliokoka lakini amepoa. Nimepoa tu. Niko nakuja lakini sina mwamko na mambo ya Mungu siyapendi. Azania pale nimesoma Azania form 1 mpaka form 4. Nilienda dini mara moja. Miaka 4 nimeenda dini mara moja. Hii moja. Jamaa mmoja kiongozi anaitwa Moses. Moses akaja kuniambia, hivyo ni mtoto wa mchungaji Senga? Nikamwambia kabisa. Sasa wao walikuwa wamekuja kuonana na mzee hapo ofisini. Chama cha Ukristo pale, hata sikijua ni kitu gani, wakati nilikuwa siendi kabisa. Wakaongea, mzee akaongea nao vizuri, akawapatia mchango. Yule Moses akasikitika. Yaani wewe ni mtoto wa mchungaji? Nikamwambia Yaani alisikitika mbele yangu wala kuificha. Alijisikia vibaya. Sikuwa naenda dini. Sivuti bangi, sifanyi chochote, lakini sina hamu na mambo ya Mungu. Nikajazwa Roho Mtakatifu rafiki yangu. Yaani nilipinduliwa kichwa chini miguu juu. Yaani mwenyewe nakuja kuomba, najisikia raha, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu. Kama kuna kitu kimenishika na kinaendelea kunishika, kinaniweka kwa kweli kwenye wokovu, na nikwambie kwangu mimi kuokoka ni muujiza, ni Roho Mtakatifu. Yaani nakwambia kusiko kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, mimi ningekuwa yule wale wale tu. Ningekuwa kama kina Hofini bila wasiwasi. Mwanzo mwisho, wala sijisikii hukumu yote. Lakini Roho wa Mungu akanibadilisha, akanishika. Roho Mtakatifu ndio daraja linalotutoa kwenye utazamaji kwenda kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuulize asubuhi ya leo, wewe wago unamtolea Mungu nini? Kwa sababu haiwezekani tuseme tunabarikiwa kwa kuombewa. Kama ingekuwa hivyo rafiki yangu, hata Waislamu wangekuja hapa ndani wanaombewa tu. Unaombewa afu unaenda kila kitu sawa. Si unakuja unaombewa tu, kuna wachungaji kama wote unakuwekea mkono, nataka kuanzisha shamba, unakuombea. Nenda shamba linakuwa. Kwa hiyo kila anapita kwa mchungaji yote akiombewa mashamba, mabiashara, kufaulu. Kama ndio hivyo basi ingekuwa kazi rahisi, naenda kwa mchungaji, naomba niombee ta. Kuna kuombewa, sawa kabisa. Sisemi maombi hayana nguvu. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Badiliko la mtu binafsi linafanya mageuzi kwenye maisha yake. Badiliko la mtu binafsi linafanya mageuzi kwenye maisha. Sasa nikuulize, unatoa ni kwa sababu badiliko ni kujitoa. Hakuna kujitoa kwa Mungu ambako hakuna maumivu, hakuna pain, hakuna kulipa gharama. Badiliko ni kujitoa. Hana aliomba, yule mwanamke aliomba. Aliomba kweli kweli, na yule mama hakuwa anaombewa, na nitakuonyesha. Ngoja nisome neno la Mungu ujue mama alipataje mtoto. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11. Anasema hivi, akaweka nadhiri akasema, ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Huyu mama anamwambia Mungu, tuone nani mkweli, mimi nitakupa mtoto, wewe nipe, mimi nitakupa. Amejiita mjakazi mara tatu. Maandiko yanaandika maombi mara 12 kwenye Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza anaandika maombi mara 12. Mara ya kwanza maombi yanayoandikwa ni Hana. Mara ya pili maombi yanaandikwa ni Hana. Mara ya tatu huyu mama anaomba. Mara ya nne Hana anahusishwa na maombi tena.
Maombi ndio yanamfanya lainike hivyo. Mimi silaumu mzazi yote hapa mwenye mtoto nikuulize eti umtoe mtoto wako. Dada yangu eti unaweza kumtoa mtoto wako kanisani? Unaweza? Niambie kwa hawezi, hata mimi siwezi. Mimi niambie mtoto wangu nimlete nimwache hapa. Ah, wewe. Nitajitoa mimi mwenyewe sawa, nitamtumikia Mungu, lakini mwanangu bwana akitaka yeye mwenyewe nitakwambia jamani, aitake mwenyewe, atake mwenyewe. Huyo ana kusema atake mwenyewe, alisema Mungu nipe mimi nampeleka. Mungu haambiwagi hivyo rafiki yangu. Kama Mwanzo 22 mstari wa 2 Biblia inasema Ibrahim hakumzuilia mwanae. Yaani unatoa ile sadaka ambayo umeona kuuma kila siku. Uliza mzazi yote mwenye mtoto hapa, wa kiume na wa kike. Mwanao unampenda kuliko maisha yako mwenyewe. Yaani akipumua unaona raha. Akikutoa hela unajisikia vizuri tu. Yaani mtoto unaona raha tu. Alafu watoto walivyo basi kikono chake laini, kishavu chake laini, akikugusa unajisikia baridi. Yaani Mungu sijui ukoje. Alijua akikupatia mtoto amekuloga. Alafu mama anamtoa, si baba, mama anamtoa mtoto wake wa kwanza. Na nikwambie alivyomtoa hakujua atapata wengine. Mara ya 5 maombi ni Hana naomba. Mara ya 6 maombi ni Hana. Mara ya 7 Samuel wa kwanza inaandika kuhusu maombi ni maombi Hana. Mara ya 8 katika 12 anayeomba kwenye Samuel wa kwanza ni Hana. Unajua ilivyokuwa kazi sio nyepesi. Anaomba tu. Anaomba Mungu badilisha, Mungu onekana, Mungu tenda siku ya kwanza. Anaomba siku nyingine anajiita mjakazi wako, wala hajifanye matawi. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia inavyosema furahini ukiingia kwenye majaribu ni kweli. Hakuna kitu kitakukutanisha na Mungu kama msala. Ukikutana na shege rafiki yangu, ukikutana na shida, ndio hapo unamjua Mungu kweli ni Mungu. Na nikwambie, ukimjua huyo Mungu unakuwa na uhakika na huyo Mungu kuliko chochote. Maombi haya hayakumbadilisha yeye tu. Maombi haya yalibadilisha nchi nzima. Kupitia Hana ndio mapinduzi ya Israeli yalifanyika. Yakaleta nabii wa kwanza, yakamleta kingmaker wa kwanza, yakamleta kuhani. Maombi ya mwanamke yalibadilisha nchi nzima. Aliyekuwa anaomba na katari yake mbaya, anasema sitarudi huku tena, Mungu niokoe, Mungu nibadilishe, wamenitukana sana, wameniita mgumba. Anaomba, anaomba, anaomba. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu anasikia maombi unapomuomba. Ni kwamba tujaomba tu. Wewe muite Mungu rafiki yangu, muite Mungu rafiki yangu, muite Mungu rafiki yangu asubuhi. Lalamika kwa huyo Mungu, muite huyo Mungu. Maombi yanachokifanya cha kwanza yanakuondoa kwenye ule uhalisia ulioko nao. Yaani maombi yanachofanyaga ya kwanza yanakupaisha, unatoka kwenye ile hali ya kidunia ulioko nayo, yaani ile simanzi linaisha kwanza. Ndio cha kwanza. Yanakuweka juu, ingawa utakaa hapo permanent moja kwa moja, utakuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi, kwa sababu uko duniani unaenda unarudi, lakini yanakuondoa kwenye ile kero. Unajua kabisa nikiomba ninakaa vizuri. Kwani maandiko yanasemaje? Biblia inasema aliomba mpaka akatulia. Biblia haisemi hedhi ilikata, ameshika mimba ndo akatulia. Yaani alipata uhakika kwenye maombi kwamba Mungu amefanya. Sasa kuna kitu nakipenda kwenye Zaburi 23 mstari wa 5. Zaburi 23 mstari wa 5. Hebu fungua Zaburi 23 mstari wa 5. Fungua Zaburi 23 mstari wa 5, nataka tusome wote. Zaburi ya 23 mstari wa 5. Kama umefika pale sema amina. Wangapi wamefika Zaburi 23 mstari wa 5? Umeshafika eh? Haya basi tusome wote kwa pamoja. Sema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Rudia tena, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani hapa Mungu anaongelea tukio live. Yaani hii meza inaandaliwa live. Watesi wako wanaona Mungu anakutengenezea kachumbari bwana. Sio pilau la pekupeku, halina kachumbari. Pilau mbuzi, lina juisi pale, lina nyama choma. Uliulizwa mwanangu nakula gani, samaki ama mbuzi? Kama kuna kibeberu pale ndafu kimewekwa. Mungu anakuuliza utakunywa soda ama utakunywa juisi iliyopoa ama utakunywa chai moto ama utafanya nini? Yaani alimradi tu anaandaa meza mbele ya watesi wako. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, wewe unayemtafuta Mungu rafiki yangu inaandaliwa. Wewe unayemwomba Mungu rafiki yangu inaandaliwa. Hiyo siku inakuja ambapo Mungu atakutukuza mbele ya kila aliyesema umepotea njia, mbele aliyesema wewe Mungu wako hafanyi kazi, mbele aliyekwisha kusema kwamba unatoa sadaka ovyo, mbele ya yule aliyekwisha kusema kwamba wewe unafunga ovyo ovyo.
Wewe haujali ndugu zako, wewe kila saa ni Yesu, wewe kila saa umeokoka, wewe kila saa kanisani. Ninakwambia Mungu anakuandalia meza, akikuwekea live pale, wewe unakuwa matawi kuliko wote. Kwani nani anajua mtoto wa Penina sasa hivi? Anajulikana wapi? Nani anajua mtoto wa Penina? Kwanza anajua alizaliwa wa kike ama wa kiume? Mimi nahisi alizaa mitoto mchanganyiko, na wengine wao walikuwa mke mmoja Hofni na mwingine alikuwa mke wa Fineasi. Mimi nahisi Biblia haijasema hivyo, lakini nafikiri ndio walikuwa wameingia chaka tu, yeye na mdomo wake. Yule mwanamke alikuwa na gubu. Wewe ushasikia wapi? Wewe ni mke wa pili, ni mrembo kuliko mke mkubwa obvious. Ni mchanga kwa sura, yani kwa kila kitu ni wewe mke, yani mke mkubwa ashachoka. Hana alikuwa mke mkubwa. Wewe una watoto, unakasirishwa vipi na mtu ambaye hana watoto? Wewe ushawahi kuona wapi? Yaani wewe una kazi, wewe una gorofa, unakasirishwa na mtu ambaye hana kazi, anajitahidi kupambana barabarani, mchuuzi. Wewe kweli una kila kitu, mrembo, wewe una manywele kama yote, una kila kitu, una pesa, una gari, alafu ndugu yako sio na chochote akitokea tu unataka kutapika. Una matatizo nakwambia. Tosheka na vitu ambavyo Mungu alivyokupa, sema amina. Alafu sema asante Yesu. Yes, huyu mama alikuwa mtu wa ajabu kweli. Na nimekuambia asubuhi, unajua wanawake waga wanaga nguvu ya msuli. Si hawana misimamo mkali. Mimi nishaonaga wanawake kwanza wanaga msimamo. Wataamua hiki asubuhi, kesho saa hivi, afu imeenda hivi. Alafu wote kila mmoja atamtetea mume wake. Alafu mume wake ndo mwanamume mtaa mzima, mji mzima hivi. Si unaona nywele zao wanavyobandika na kutoa? Ndio hivyo msimamo wa mwanamke ulivyo. Hawezi akakaa kwenye mstari mmoja akadumu pale. Ushasikia wapi kiongozi wa wapinzani aliingia msituni anaitwa mwanamke? Hakuna. Biblia inasemaga Debora naye alisaidiwa na mwanamume vile vile. Sema sitaki kuingia huko sana. Ushasikia wapi Kagame wa kike ama Museveni wa kike ama Nyerere wa kike? Hakunaga. Lakini ngoja nikwambie, kuna kitu ambacho wanawake hawana, sisi wanaume hatutakaa tukipate. Waamini wanacho, wanaume hatutakaa tukipate. Wanaweza wakapeleka fujo wakiwa wametulia. Yaani anaweza kaa amekaa tulia tu, lakini moto wake utaukoma. Yaani anaweza akakukea bifu akakukimbizia mdomo hujaisikia. Utazima redio, utazima TV, utazima internet, yeye haishi bando. Na anaweza akakukoroga kwa sababu yoyote ile. Hata kama unanukia kosa. Unaweza kuwa unafanya kazi na hela naziona zinakuja, lakini asikii. Kwa nini unatoka nyumbani kila saa? Wewe mbona upo? Ukikaa mwanamume mvivu, wewe ndio weza kumenunua gari. Yaani anakupelekea fujo tu. Ndio alikuwa Penina. Haridhiki na vitu uko navyo. Mme anaye, watoto wanaye. Shindwa kama uko hapa katika jina la Yesu. Yaani kama kuna mwanamke au yuko hapa mtaani, yeye kila saa anaongea kitenge cha wifi huyu, anaongea kilemba cha yule, anamsema mama mko hivi, anasema kazini hivi. Yaani yeye kila saa anabandika mdomo. Kwa kweli nikwambie una matatizo makubwa. Kuna vitu vingi vizuri vya kufanya, vingi vizuri vya kuongea, na sio wote wako hivyo actually. Maana yake hapo hapo pembeni kuna Hana ambaye alikuwa anamheshimu mfalme, mume wake, alikuwa anamheshimu kuhani na alikuwa anaenda kwa Mungu. So kuna aina mbili, lakini niseme tu kama kuna huyo mmoja ashindwe katika jina la Yesu. Sasa nikutie moyo, Mungu anaandaa meza kwa staili gani ama namna gani inatokea? Mungu anakutembelea. Mungu atakutembelea. Hata kwa kuja kanisani leo Mungu atakutembelea. Hata kwa kujiandaa na kuvaa kuja kanisani leo Mungu ameona sadaka atakutendea. Hata kama ulivyojitoa kwenye mchango wa ujenzi Mungu atakutendea. Hata kama umejitoa kwa watumishi wa Mungu nikwambie Mungu atakutendea. Sema amina. Mungu atakutembelea lazima. Mungu anaangalia uaminifu wa kila mtu na nakwambia ana thawabu kwa ajili yako. Unafikiri wewe uko hapa kanisani umekuja kumwabudu Mungu, ni sana mtu ambaye amekaa pale barazani hana time na Mungu, hana chochote, yani amekaa tu ametulia, yani hana haja na kelele za walokole na Mungu. Mungu. Wewe ni mtu tofauti. Mungu anayathamini maisha yako na ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ngoja nikwambie ana ilikuwaje. Mlango wa pili mstari wa 20 na 21. Na Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana anakupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazimwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani mwao. Yaani alimwambia hivi, yule mwanamke alimtoa mtoto kanisani, kibonge kama yule pale. Baba njoo. We baba, hebu niletee huyo mtoto hapo rafiki yangu. Mtoto mzuri, njoo basi kaka. Njoo na zawadi yako, njoo. Njoo hapo. Nitakupa zawadi ibada ikiisha. Njoo hapa rafiki yangu, sikudanganya. Njoo baba, Unamwona muungwana huyu? Njoo rafiki yangu. Kipande cha mwanamume, afya kama zote.
Njoo hapa hapa hapa. Yaani alipomleta Samueli sasa pale hekaluni, hakumtupa, hakumtelekeza, alikuwa anamletea nguo, anakuja anaongea naye, njoo baba, anamwambia mwanangu, sikiliza, usigombane, usipigane. Ehe. Kama hivi. Sema amen basi wahubiri wenzangu. Unaitwa nani baba?
Roma.
Ehe, huyo huyo. So anaongea naye mtoto wake, anamtia moyo, anamfunza, anamjenga, anamuimarisha. Akirudi nyumbani anamuombea. Hakumtelekeza, hakumtupa, hakusema liwalo na liwe, alimtendea mema. Asante, asante baba, nashukuru. Sasa alipofanya hivyo, nabii kuhani samani Eli anamwambia Mungu akubariki pale ulipomtoa mwanae. Yeye amemleta mtoto hekaluni alafu hana mtoto, amerudi nyumbani vivi. Huyu mama alikuwa jeuri kweli kweli. Ana alikuwa anampenda Mungu, yaani Ana alikaza. Ana alinyosha maelezo. Alinyosha kweli kweli. Mungu akafanyeje? Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Yaani baada ya Samueli, Samueli alikuwa na wadogo zake watano, watatu wa kiume, wawili wa kike. Haikuishia hapo. Haikuishia hapo. Maandiko yanaendelea kusema naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Yaani Mungu alimpatia yule mama watoto wengine watano, alafu huyu mmoja Mungu akaendelea kumbeba. Yaani huyu hakukua tu mbele sijui ya halaiki, Mungu alimtunza, Mungu alimlinda, Mungu alimkinga. Mungu aliona huyu mtoto aliyetolewa kwangu nitapitisha baraka zangu, nitapitisha mipango yangu, nitapitisha kila nilichokitaka kwa Israeli kupitia huyu jamaa. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu yuko na kila unachokifanya kwa ajili yake. Sema amina. Sema amina. Sasa nikuulize rafiki yangu, waga tunasemaga sana watu wengine huko nje. Unasema sana kabila fulani napeleka watoto kwa waganga. Unafanya biashara, wakinga wamejaa kule Kariakoo, na wengine siku hizi wanajiita sio wakinga. Kazi yao ni kupeleka watoto kwa waganga. Mimi nikuulize wewe rafiki yangu, leo wewe unatoa nini kwa Mungu? Uliona kwanza huyu mtu akipeleka mtoto kwa mganga, ulikuwepo? Mlienda naye? Kwa sababu saa nyingine mtoto atakufa tu. Wewe mwenyewe unatoa nini kwa Mungu? Huyu mama ameshatoa mtoto wake. Unatoa nini kwa Mungu asubuhi ya leo? Unamwambia Mungu ninakupa hiki kwa moyo wa upendo. Yaani unampenda Mungu kwa kitu gani? Kwa maneno ya kupita pita karibu, ama kwa intimacy, kwa ule ukaribu, kwa yale mahaba, kwa ule wenza, kwa ule ubia. Kwa sababu unapojitoa kwa Mungu kama mbia, unapofanya naye kama mwenza, Mungu naye anakuwa mwenza mara 10. Mungu anakuongeza, Mungu anakutendea wema, Mungu anaamua kukuinua. Tusome sasa Samueli alivyoenda. Biblia inasema mstari wa 19, akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuruhusu neno lolote la Samueli lianguke chini. Yaani ni hivi, huyu nabii akiongea, unabii wake ulikuwa unaangaliwa. Wewe umesema ni nabii wa Mungu, achana na wale huko barabarani. Ngoja nikwambie kwanza, ndugu yangu, hakuna unabii mpya sasa hivi. Naomba Biblia yako nikupatie shule kidogo. Tunasikizana eh? Mnanisikiza ndugu zangu? Hakuna unabii mpya. Mimi hapa ninachokisema sasa hivi neno la Mungu ni unabii. Nimesoma neno Samuel wa kwanza 3:19 mpaka 21. Maana yake ni hii, unabii wote ulishatolewa, umekaa humu ndani. Mtu akajiita nabii huko nje, ni sawa tu hata nawe umuite mtoto wako nabii. Yaani hakuna kitu kipya. Asante. Samueli alikuwa nabii ambao ulikuwa hujatokea, unabii ambao inabidi uangalie utimilike. Hata huu unabidi utimilike, lakini ule ulikuwa tui la kwanza. Sasa Samueli wakati anasema unabii ama anasema neno, Mungu hakuachia neno hata moja lisitimie. Yaani lote aliloongea Samueli, akisema kuna mvua kesho, kwa sababu Biblia haijamaliza kuandika kila kitu, itatokea. Akisema Mungu amesema na litatokea. Hakunaga neno alisema Samueli ambalo Mungu hakulibaka up. Mungu alifuatilia akatimiza kila neno. Na ndio maana Biblia inaendelea kusema hapa, wakajua huyu ni nabii kutoka kwa Mungu, kwa sababu kila alichokisema Mungu hakuruhusu kianguke chini hivi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna jambo zuri kama kujua Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani wewe uko mtaani pale unajua Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani Hana alikuwa anajua Mungu yuko pamoja na wewe. Uko kwenye kazi zako unaona kabisa Mungu anakutetea na kuinua. Uko pale ofisini unajua kabisa Mungu yuko pamoja na mimi, sistahili napanda vyeo tu hapa. Yaani hakuna jambo zuri kujua kama Mungu yuko pamoja na wewe.
Unaona kabisa sura yako imekaa sura ya mbuzi, lakini mume wako anakupenda balaa, wala hujaenda wapi sijui kwa mganga wala mume wako kila saa mke wangu hujambo, unaendeleaje? Ushaona picha sekretari wake, anapendeza. Ushaona picha dada yake, mama yake, unasema mume wangu alitoka wapi na mimi wakati ndugu zake wote warembo, yani ilikuwaje akaniona mimi? Alafu bado anakupenda balaa. Moyoni unasema Mungu amenitokea. Ngoja nikwambie, hakuna jambo zuri kama kujua Mungu kwa pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na Samueli asubuhi, mchana na jioni. Mimi nakwambia rafiki yangu, jioni leo, mchana leo, tafuta kuwa mwenza wa Mungu, kwa sababu Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuuliza vitu viwili vitatu kabla tujaomba. Umekuja kanisani kumwabudu Mungu ama umekuja kanisani kwa sababu una biashara nyingine? Yaani unataka tu kuwa karibu na nyimbo, karibu na kwaya, nionane tu na huyu rafiki yangu, nilikuwa sijamuona muda mrefu. Alafu unajua kanisani ndio kuna watu wa ukweli pale, huku duniani balaa tu. Kwa naenda pale nipate faraja faraja. Umekuja kwa ajili ya vitu kama hivyo ama umekuja kwa sababu una mapenzi na una ile mahaba, unataka wenza na Mungu, unataka ile partnership, unataka ile ubia na Mungu. Kwa sababu kama unataka ubia na Mungu, rafiki yangu, kunayo baraka. Chunguza ukaribu wako na Mungu ni wa namna gani. Ni kweli unampenda Mungu ama tu kuna vitu vingine vinaning'inia huko juu kwa juu? Niende pale waniombea angalau afya yangu ikae vizuri. Niende pale waniombea angalau kazini waache kunisumbua. Umekuja kwa faida binafsi ama umekuja kwa sababu unampenda Mungu? Jambo la kwanza. Jambo la pili, umekuja una nini cha kumtolea Bwana? Kwa sababu nikuhakikishie, lazima tujitoe kwa Mungu ndio Mungu anaonekana kwa namna yoyote ile. Kujitoa kwako inaweza ukaja hapa kanisani unasafisha viti vyote. Unaweza ukawa unakuja kanisani unaenda kule chooni unasugua. Unaweza ukawa unakuja kanisani unaomba, tunakesha, naliombea kanisa, naliombea taifa, unajitoa. Yule nabii Ana alikaa hekaluni miaka 60 na unafanya nini kwa Mungu? Ndio swali. Swali la tatu nikuulize asubuhi ya leo, huwezi ukasikia sauti ya Mungu kwenye harakati za kupambana na hii dunia kwa bidii. Sasa narejea nikwambie kitu kimoja. Siku zote waga mimi naunga mkono sana utafutaji na ninakemea uvivu. Na nikwambie tu kwa kifupi, waga mtu akiniambia yuko kazini hayuko ibadani, waga siongei. Siwezi nikaongea mtu yuko kazini hayuko ibadani. Sitakaa niongee kwenye hilo. Kwa sababu Biblia inakataza kula bila kufanya kazi. Paulo anaongea mara kadhaa kuhusu kuwa busy body, yani mtu anahangaika hangaika tu, yuko huku, yuko ajishughulishi kujitafutia, kutafuta. Sasa simaanishi kutafuta maisha kwa namna nzuri, lakini namaanisha zile harakati ambazo hazina mwanzo mwisho. Mtu analala na simu ikivibrate tu na yeye ameamka, huyu hapa, huyu hapa, huyu madeni, madeni, jamani, ameenda chooni. Simaanishi, yani kuna zile harakati ambazo ni mwanzo mwisho, pressure kila saa unapima. Hutaweza kusikia sauti ya Mungu huko. Na hapo hapo kwenye hilo, ili usikie sauti ya Mungu inabidi uwe na madhabahu yako binafsi. Lazima umtafutie Mungu kule sirini, kwenye chumba cha ndani. Mafanikio ya mtu yeyote wa Mungu yanaanza kwenye uhusiano wake yeye binafsi na Mungu. Wewe unakaaje na Mungu? Sio kwaya imeitisha mkesha na wewe ndio mkesha wa kwaya unaonekana. Sio kwaya imeitisha mfungo na wewe ndio mfungo wa kwaya unaonekana. Wewe binafsi na Mungu mkoje? Unasomaga hata mstari mmoja wa Biblia kwa wiki, mmoja tu kwa wiki nzima, mmoja kwa wiki. Unakaga unaomba hata dakika 2 kwa siku. Yaani mbili, mbili jamani. Mbili hata ile kuomba, unajua kuomba unaweza kuomba kuna style. Unaweza ukaomba umefungua macho, unaweza ukaomba unaendesha gari, inawezekana. Unaweza ukaomba ukiwa bafuni, hakunaga style ya kuomba. Unaweza ukaomba ukiwa kitandani. Unaombaga dakika 2 hata kitandani, hata ukiwa unaoga unaweza ukaomba jamani dakika 2. Mafanikio ya mtu yanaanza kwenye mahusiano yake binafsi na Mungu. Naomba uinamishe kichwa chako. Sasa nataka tuombe pamoja. Na nataka kuombea kwenye wito wa mambo matatu ambayo nimeongea na mengine mawili nitaongeza baadaye. Nataka nikuombee rafiki yangu kwamba Mungu ajitokeze kwa kila mmoja hapa ndani.
Na mahusiano ya ubia, ya uwenza na Mungu. Sio tu kuwa karibu kama kupita dukani. Kuwa kuhusika na Mungu kabisa. Kuhusika kwenye mambo yake. Kuhusika maana yake kujitoa kwenye vitu vyake. Kuhusika maana yake kusikia kitu cha Mungu na kikakugusa. Kuhusika maana yake kukaa na vitu vya Mungu, kutaka kutekeleza. Unasema nina hiki nataka nimfanyie Mungu. Kuna hiki cha kufanya kanisani, kuna hiki kwa mchungaji, kuna hiki kwa vijana. Yaani unakuwa na malengo binafsi hata kama ni madogo namna gani, lakini kuna mguso wako na Mungu. Mungu atakutokea. Jambo la pili, inabidi uwe na madhabahu. Wewe na Mungu mnakutana. Wewe na Mungu unakutana naye, mna mahusiano wenu, wewe na yeye, mnaongea, unaomba, unayo. Alafu jambo la tatu, ujitoe. Jitoe. Jitoe kwa Mungu kama Hana. Ukijitoa, nikwambie Mungu naye atafanya makubwa kwenye maisha yako. Sasa niulize, unasema mchungaji, naomba uombe na mimi kwenye hayo mambo matatu. Mungu aniwezeshe ninapojikagua, nirekebishe, niongeze nguvu kwenye uhusiano wangu na yeye. Kwa kuna intimacy, kwa kuna ubia, kuna uwenza, kwa kuna uhusiano ule wa ndani, wa kimapenzi, wa kimahaba mimi na Mungu wangu. Tusiwe kama mtu na jirani yake, niwe kama mume na mke. Anasema mchungaji, kwenye hili jingine la madhabahu binafsi nalo nahitaji Mungu anitokee, Mungu aniwezeshe, anikumbushe mahusiano yangu na yeye yaimarike. Na ila tatu, nasema mchungaji, naomba tuombe kweli, nitoe kitu kwa Mungu, nitoe kitu kwa Mungu, nifanye sacrifice kama ya Ibrahim, ya Isaka, kama ya Hana, ya Samueli, kama ya Yesu alipojitoa uhai wake. Ufanye kitu, nikwambie Mungu atakufanyia mambo ya kutisha. Nimesema kichwa cha ujumbe mwanzo kabisa, Mungu hamwachi mtumishi mwenza. Automatically ukifanya vitatu na kuwa mtumishi mwenza. Wewe kama unataka maombi, naomba usimame. Simama hapo ulipo. Simama kwa imani kabisa. Sema mchungaji, naomba tuombe pamoja. Omba na mimi. Mungu anitie nguvu. Mungu aniwezeshe. Mwaka huu nione tofauti. Mwaka huu niwe na njaa na yeye. Mwaka huu nitake kufanya na yeye zaidi. Mwaka huu Mungu aniongeze. Mwaka huu Mungu anitembelee. Mwaka huu Mungu anifanye kichwa na sio mkia. Mwaka huu Mungu anitendee wema mwingi. Ninapojitoa, ninapokuwa na madhabahu ya binafsi, na ninapokuwa na mahusiano yale ambayo ni ya kibinafsi, ya ubia, ya uwenza, mahusiano ya karibu na Mungu wangu, Mungu naye anitendee wema. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele tuombe. Sogea hapa mbele. Unaposogea hapa mbele nikwambie sasa, naenda kukuombea Mungu akutembelee. Mungu akutembelee kama alivyomtembelea Hana. Mungu akutembelee. Wewe umejitoa kwa Mungu, Mungu akutembelee. Mungu atembelee mwili wako. Mungu atembelee mume ama mke wako. Mungu atembelee watoto, wazazi ama ndugu. Mungu atembelee kazi. Mungu atembelee mipango yako. Mungu atembelee biashara yako. Umejitoa kwa Mungu, nikwambie, Mungu aservice kila alichokupa. Mungu kila alichokupa akiservice, akihudumie. Usiingie baridi, usiingie hofu. Mungu ajitokeze na malaika wake kukulinda na kutetea. Mungu akuinue, Mungu akufanye kichwa na sio mkia daima. Nyanyua mikono yako juu mbinguni. Sema, ee Bwana Yesu, ninayatoa maisha yangu kwako. Ee Mfalme, ninakuja Bwana kwako nikikuomba Bwana uniwezeshe kuwa na mahusiano bora, mahusiano ya uwenza, mahusiano ya ubia na wewe Bwana. Nitie nguvu, nikumbushe, niwe na madhabahu, niwe na ibada, niwe na kutafuta kibinafsi. Ee Mfalme, nitie nguvu Bwana. Vile vile Bwana, nitoe kwako, nijitoe kwako katika jina la Yesu. Ninakata tamaa saa nyingine, ninaishiwa nguvu saa nyingine, lakini wewe Mungu mweza, unaweza kunifanikisha, unaweza kuniinua, unaweza kunibadilisha, unaweza kunibariki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nitembelee kama Hana, nitembelee, nitokee kama Hana, nitokee. Bwana mfalme uzima, yote yaliyo yangu ninayakabidhi kwako. Niponye Bwana, Niinue Bwana. Anza kumshukuru Mungu sasa, ametenda. Mshukuru Mungu ametenda. Mshukuru Mungu amefanya. Mshukuru Mungu ametenda. E Bwana mfalme uzima, tunasema asante Bwana. Asante kwa wema wako Bwana. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa baraka zako Bwana. Asante kwa wema mwingi ambao umetupatia. Libarikiwe jina lako Bwana. Litukuzwe jina lako Mfalme. Liinuliwe jina lako Mfalme wa baraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Mfalme uzima. Ninakubariki Mfalme uzima. Ninakuomba Bwana ukae pamoja na watoto wako kama ulivyokuwa na Ana Mfalme. Wainue Bwana, wana mahitaji na maombi mengi, wana matarajio na matamanio Mfalme. E Mfalme uzima, wengine wamechekwa, wengine wamedharauliwa, wengine wamekejeliwa. E Mfalme uzima, onekana kwenye maisha yao, onekana kwenye maisha yao, onekana kwenye maisha yao, onekana kwenye maisha yao Bwana. Walinde katika njia zao zote Bwana, waongoze katika neno lako Bwana. Usiwapungukie hata siku moja Bwana, usiwapungukie hata siku moja Mfalme uzima. Maneno yako Bwana Mfalme yakaenda ndani ya mioyo yao Mfalme. Lisianguke neno hata moja chini, lisianguke neno hata moja chini Mfalme uzima. Watimie Mfalme, yatimie kwa nguvu, yatimie kwa nguvu Bwana maneno yako katika maisha yao Bwana. Wewe uonekane Bwana ukiwatetea Mfalme uzima, ukiwabariki Mfalme wa baraka, ukionekana kila siku mtakatifu. E Mfalme uzima, tunasema asante Bwana. Wewe ulizifanya mbingu na nchi, popote atakapoenda Mfalme uzima, itajulikana kwamba wewe uko pamoja nao. Itajulikana Bwana kwamba wewe uko pamoja nao, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Hebu rudia nyuma yangu, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Sema siwache mguu wangu usogezwe. Sema sisinzie nilindaye. Sema hata sinzia wala lala usingizi. Sasa unaweka jina lako. Maandiko yanasema yeye aliye mlinzi wa Israeli hapana, lakini weka jina lako. Mimi nitasema yeye aliye mlinzi wa Witness Swai. Wewe unaweka jina lako. Sasa turudie tena, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Witness Swai. Sema Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli mkono wangu wa kuume. Sema jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Sema Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda na magonjwa yote, atanilinda kinyume na majaribu yote. Sema Bwana atanilinda nafsi yangu. Sema Bwana atalinda biashara zangu, Bwana atalinda ndoa yangu, Bwana atalinda kazi zangu, Bwana atalinda mwili wangu, Bwana atalinda jamaa yangu. Sema Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa na hata milele.
Hata milele. Ukiwa umetulia, fumba macho yako. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, hujaokoka, unataka kumkabidhi Yesu maisha yako leo, hujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma, nyosha mkono wako juu. Tukombee. Nyosha juu. Nyosha juu kabisa, tikisa mkono wako juu. Kuna mmoja yuko pale, mwingine yuko wapi? Kuna mwingine yuko pale, njoo hapa. Huyu asimame hapa hapo, yule njoo hapa. Njoo hapa, pe nafasi. Wale ambaye mmekaa tusimame. Mashemasi msimame mbele ya hawa waongofu wapya. Wote tuseme maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Yesu niokoe, na kuanzia leo mimi nimeokoka, sitatenda dhambi tena. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa mimi ni mtu mpya ndani ya Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Wakati unarudi kukaa, mfuate mchungaji huyo hapa. Hao waliokoka leo, mfuate mchungaji, fuata mashemasi hao.